Bwana mfuatiliaji na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu sana. Jina langu ni Salumu Aman, tuko hapa kwa ajili ya kukupitisha katika yale mengi yanayojiri katika siasa za Tanzania na ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo nikasema nimtafute moja kati ya watu ambao wanachambua siasa, lakini pia ni moja kati ya waandishi wa habari mashuhuri hapa nchini kwetu Tanzania, ni Charles William, unaweza ukamuita shahidi wa Jamhuri. Bwana kaka Charles, mambo vipi?
Niko vizuri sana kaka.
Naam. Kama kwanza kabisa na swali kidogo la kizushi, kwa nini shahidi wa Jamhuri?
Unajua kwenye kesi yoyote ili mtu atiwe hatiani kwenye kesi ya jinai lazima jamhuri iwe na shahidi. Kwa kwenye kesi yoyote ya jinai anayeruhusiwa kulalamika ni jamhuri tu. Na jamhuri ili mtie hatiani lazima pawepo na shahidi.
Aha.
Sasa bila shahidi kwa upande wa jamhuri mtu afungwi.
Afungwi.
Ehe, kwa huyo ni mtu muhimu sana. Ndo mimi shahidi wa jamhuri.
Bana, safi sana.
Kisi umuhimu wa shughuli ambayo naifanya.
Bana, huyu ni shahidi wa Jamhuri. Sasa tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunayashuhudia yaliyoweza kutokea kisiasa. Kwanza kabisa, Charles, sasa hivi tunafahamu kampeni zinaendelea. Mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa Kusini, lakini Chauma pia wanaendelea na Salum Mwalimu na vyama vingine, lakini chama cha ACT Wazalendo ni kama vile sasa kumekuwa na ukimya fulani hivi, ni kama bundi amepita katika ngome yao kwa kilichotokea baada ya Mpina kuweza kuwekewa pingamizi na mwanasheria mkuu. Tunafahamu aliwekewa mwanzo, lakini baadaye aliweza kushinda kesi, na baadaye baada ya kushinda kesi akaenda kuchukua fomu tume, wakamruhusu na wakamwambia aendelee na taratibu zingine, lakini hayakuisha masaa 48 tayari pingamizi likawa limewekwa na akainguliwa katika nafasi hiyo. Pengine tuseme ni kwamba ACT Wazalendo wamesukuma kete ngumu au ni mipango ya chama fulani kama wengine wanavyosema?
Ubishani ambao upo ni ubishani wa kisheria na bahati mbaya au bahati nzuri wanachobishania ACT pamoja na msajili wa vyama vya siasa bado hakijatolewa majibu na mahakama, na watu wengi sana wanachanganya mambo kwa kudhani kwamba Mpina aliposhinda mwanzo mahakamani alishinda kwamba yeye ni mgombea halali. La hasha, mwanzo ACT Wazalendo walifungua kesi wanayopinga Mpina kutokuruhusiwa kurudisha fomu. Kwa hiyo walikuwa wanapinga fomu kupokelewa. Kwa hiyo sasa kwa sababu fomu haikupokelewa, malalamiko yao wao ilikuwa ni kwamba fomu haijapokelewa. Kwa mahakama ilichowapa ushindi ni kwamba wapokelewe fomu yao na wapate haki ya kusikilizwa. Haikusema kwamba Mpina apitishwe kugombea. Kwa mahakama ilikuwa na uwezo wa kutokumteua kabisa Mpina, lakini tume ilikuwa na uwezo wa kutokumteua Mpina, lakini ilimpitisha. Aliporudisha fomu ilipokea na ikamteua kuwa mgombea. Ndio maana pia alikataa hata kupewa gari kwa sababu tayari alikuwa ameshapitishwa kuwa mgombea. Kilichofuata baada ya mtu kuteuliwa ni kwamba vyama vya siasa vinaruhusiwa kuweka mapingamizi, au mwanasheria mkuu wa serikali au msajili wa vyama vya siasa anaruhusiwa kuweka pingamizi kulingana na hoja alionayo. Kwa hiyo ilipelekwa hoja pale na mwanasheria mkuu wa serikali, hoja ambayo msingi wake ni malalamiko ya msajili, ni barua ya msajili mwanzo alipoeleza kwamba Mpina alijiunga na ACT Wazalendo ndani ya muda mchache kabla ya uchaguzi. Sasa kulikuwa kuna mwanachama wao ambaye alilalamikia jambo hilo na likaonekana kwamba ni kinyume cha kanuni na katiba ya ACT Wazalendo. Sasa ubishani uliopo ni nini? Ubishani ni kwamba ACT Wazalendo wanasema kanuni zinazonukuliwa kwamba ndo zimemdisqualify Mpina na katiba inayonukuliwa ni katiba ambayo ilishabadilishwa, na kanuni ni kanuni ambazo wanasema haziwahusu wagombea wa nafasi za kiserikali, wabunge, madiwani na urais. Wanasema specifically wanaohusika ni wanaogombea ndani ya chama. Hao ndo wanatakiwa kujiunga na chama angalau mwezi mmoja kabla. Sasa msajili anasema kwa utaalamu wake na uchambuzi, na msajili ni jaji mstaafu, ni jaji wa mahakama kuu. Yeye anasema kwa alivyopitia malalamiko ya mwanachama wa ACT Wazalendo, ni kweli Mpina alipokelewa na kupitishwa kugombea kinyume cha kanuni na katiba ya ACT Wazalendo. Sasa ubishani huo anayeweza kuumaliza ni mahakama ambayo ina wataalamu wa kutafsiri sheria.
Na kesi hiyo ipo mahakamani. Yaani kuna kesi inayoendelea mahakamani hapa tunavyoongea ya ubishani. Kama msajili alikuwa sahihi kusema kile alichosema kwamba Mpina hana sifa au msajili hakuwa sahihi. Kwa hiyo kwa sababu ni jambo lililopo mahakamani, tunachagua kuachia mahakama na wataalamu wake, jaji anayesikiliza aweze kuamua tufike kwenye hitimisho. Lakini tume yenyewe ilimuengua kwa pingamizi lililowekwa, ambalo pingamizi na lenyewe msingi wake ni uamuzi wa msajili wa vyama, na hicho kilichofanywa na msajili wa vyama, ACT wamefungua kesi ya kukilalamikia, kesi ambayo hapa tunavyoongea inaendelea na tunasubiri iweze kuamuliwa.
Sawa, kwa sababu hilo ni la kimahakama, tuache mahakama ifanye ya kwake, lakini tufanye ACT Wazalendo wameshinda tena na wanarejea kuwa na mgombea urais pamoja na mgombea mwenza. Tumebakiza takriban siku 33 mpaka 34 kuelekea uchaguzi mkuu. Nipe mizania ya uzito ambao wanaweza kukutana nao ACT Wazalendo kuelekea kuwa na ushindani thabiti kuelekea kuweza labda pengine kushinda kiti cha urais.
Kwanza hakuna uwezekano wa mgombea wao kurejeshwa tena. Kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kanuni na sheria tulizonazo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi sasa hivi inajulikana kama Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, yenyewe ina mamlaka ya mwisho. Mamlaka yake ya kuteua au kutokuteua ni final and conclusive. Kwa hiyo kile ilichokifanya hakiwezi tena kutenguliwa, kwa sababu hata mahakamani hakuna hiyo kesi inayo challenge uamuzi wa tume. Kesi iliyopo mahakamani ina challenge uamuzi wa msajili. Kwa hata wakishinda mahakamani watashinda dhidi ya msajili. Huku kwenye tume labda wafungue kesi nyingine ya kikatiba ambako sasa uchaguzi utakuwa ushaisha, kwa sababu hata hii yenyewe mpaka ifike mwisho hatujui kama bado uchaguzi utakuwa upo au utakuwa umeshamalizika, kwa sababu inaenda pia taratibu. Kwa hiyo la ACT kuwa na mgombea urais mwaka huu tunaweza kusema hilo limeisha. Hakutakuwa na uwezekano wowote wa ACT kuwa na mgombea kwenye uchaguzi wa mwaka huu kwa maana ya mgombea urais.
Sawa, chanzo cha yote haya ama mzizi wa yote haya ni Monalisa Ndala. Sijui nimwite aliyekuwa au kwa mujibu wa chama ni kwamba aliyekuwa mwanachama wa chama hicho cha ACT Wazalendo, lakini pia aliwahi kuwa katibu mwenezi wa Dar es Salaam. Pengine nilifuatilia mahojiano ambayo ulifanya naye kwenye one on one na alitoa majibu kulingana na yeye ambavyo anasema alifikisha kesi kwa msajili wa vyama mpaka baadaye kutokea aliyokuwa yameweza kutokea. Kwa yale mazungumzo ambayo ulifanya naye, tunataka sasa tupate tathmini yako kwa kile ambacho aliweza kukijibu. Pengine unahisi kuna sintofahamu ambayo imejitokeza ndani ya chama cha ACT Wazalendo, ama kuna namna kunaweza kukawa na watu ambao wako nyuma ya hili?
Unajua kwenye siasa kuna hali ya watu kutofautiana, na kwenye kila chama cha siasa kikishakuwa tuna watu wengi, mawazo na mipango na malengo vinakuwa vinatofautiana kwa kiwango kikubwa sana. Ndani ya CCM ndo maana unaona kuna watu walikatwa kugombea ubunge mpaka sasa hivi siku 28 za kampeni hawajapanda jukwani popote kuwanadi wagombea wowote. Kuna wao wameumia, wamekwazika, hawatoi ushirikiano wowote, hata kama kutokutoa kwao ushirikiano hakutakisaidia, hakutakikwamisha chama, lakini wameamua tu, mimi sio mnafiki, mimi siwezi kwenda kumnadi aliyepitishwa kwa sababu mimi naona sikutendewa haki. Wapo wagombea wa namna hiyo, na wapo wanachama wa CCM ambao baada ya kukatwa majina yao walipata hasira, wamelalamika huku na kule. Wapo wengine wameumia, lakini wameamua kukaa kimya. Ndani ya Chadema wapo waliokuwa wanampenda Freeman Mbowe na walikuwa upande wa Mbowe. Baada ya Mbowe kushindwa na watu wake wa karibu kuanza kuondoka, wengine wameondoka naye, wengine wamechagua kubaki ndani ya Chadema, wengine wamechagua kustaafu siasa kiaina, kwamba hawaendi Chauma wala hawabaki Chadema, ila wameamua tu wajiweke pembeni. Kwa ndani ya ACT Wazalendo pia, kadri chama kinavyozidi kuwa kikubwa, kunazidi kuwepo utofauti wa kimawazo na utofauti wa kimalengo na utofauti wa kimaslahi baina ya wanachama na viongozi. Kwa Monalisa Ndala alikuwa anataka kugombea ubunge wa jimbo la Kibamba kupitia ACT Wazalendo. ACT Wazalendo hawakumpitisha Monalisa, walipeleka mgombea mwingine waliyeona ni bora zaidi kuliko Monalisa. Na alipobaki akiwa hana kitu chochote cha kufanya zaidi ya kutakiwa kuwapigania wenzake, alikaa Ameshiriki mkutano kumpitisha Mpina, alikuwa mjumbe ukumbini, alipiga na kura ukumbini na alionekana ana furaha tu siku ya ukumbini, lakini siku 7 baadaye alionekana akiandika barua ya kulalamikia Mpina kupitishwa. Kwa hiyo ni wazi kwamba Monalisa kuna jambo lililokuwa linamkwaza, linamkereketa, na aliona kwamba achukue hatua za kukabiliana na chama. Nasema kukabiliana na chama kwa sababu zaidi ya 90% ya viongozi na wanachama wa ACT walipiga kura za kumpitisha Mpina kuwa mgombea. Hatujui kama yeye alikuwa miongoni mwa wachache ambao hawakupiga, lakini kwa sababu walio wengi 90% ndani ya chama walitaka Mpina awe mgombea, yeye akaenda kukabiliana sasa na chama kwamba hakubaliani na uamuzi ule, akalalamika kwa msajili na Mpina akaenguliwa. Kwa hiyo nafikiri ni utofauti wa kimalengo. Yeye ana malengo yake, ana mipango yake, ana mawazo yake, na ameona kwamba ndani ya chama labda hayajathaminiwa, na ameona achukue hatua ambazo kiukweli kwa hatua zile amekiumiza sana chama cha ACT Wazalendo, kwa sababu kilikuwa kinamtegemea Mpina aweze kukisaidia kupata kura katika baadhi ya maeneo ambako anakubalika, lakini kwa umaarufu wake baadhi ya watu walidhani Mpina ndio pengine angekuwa mgombea ambaye angempa changamoto zaidi mgombea kutoka CCM. Sasa kwa hali ilivyo, ACT Wazalendo ambao tangu waanzishwe hawajawahi kushinda mbunge zaidi ya mmoja Tanzania bara. Manake Mpina walitegemea angewasaidia kuongeza wabunge, angewasaidia kuongeza ruzuku ya chama, angewasaidia kuongeza madiwani, jambo ambalo kwa sasa hivi baada ya kuenguliwa na Mpina mwenyewe ameamua akae tu pembeni. Kwa hiyo chama kimeumia. Kwa hiyo katika hali ya kawaida